Ya, mambo vipi? Karibu katika episode ya 7, na katika episode ya 7 naomba tupite kidogo kwenye hizi website za Central Bank, okay? Na today nitaitumia Benki Kuu ya Marekani kama sample ya kufanya jinsi ya kuingia katika Central Bank na kuangalia baadhi ya taarifa ili kufahamu uchumi wa nchi hiyo unaendelea vipi, ili kufahamu sasa kama hiyo currency ya nchi hiyo ni weak au ina gain strength. So kitu cha kwanza kabisa utatakiwa kwenda hapa kwenye browser yako, utaandika kwa mfano kama ni Marekani utaandika Fed. Naomba ni unaweza ukaandika ile website yote, lakini nitaandika tu Fed ambayo ni Federal Reserve. Nikisha click hapo itakuja hii website ya kwanza, ndio website ya Benki Kuu ya Marekani. Unaweza ukasoma chairperson wake ni huyu hapo, Jerome Powell, alafu ilianzishwa 1913. Okay? So let's go, let's go. Inafunguka. So ukiingia kwenye website kama hizi, kitu cha kwanza kabisa watu tunaangalia zile news ambazo ni au updates ambazo zinakuwa zinatolewa na Central Bank. Zinasaidia sana kufahamu hali ya uchumi ya nchi fulani. Okay? Hicho ni kitu cha msingi msingi sana. Lakini pia unatakiwa kuangalia zile sera za kifedha, monetary policy. Sawa? Kwa sababu most of news zinazo trade in USD, so hii benki naifahamu zaidi kiundani, okay? Lakini ukishaifahamu central bank ya nchi fulani, that means itakuwa rahisi wewe kufahamu hali ya kiuchumi ya nchi fulani, okay? So that is the reality. Kidogo mtandao unasumbua, lakini don't worry, don't worry. Wakati hiyo ina load, let's go to this window. Tubadili tab, tuingie hapa. Utaandika Fed, alafu baada ya Fed utakuja uchague hiyo Federal Reserve. I don't know what is happening, lakini nadhani ni kwa sababu na screen. Okay, basi let's go to another bank, maybe ECB. Let's go to ECB. Nitachagua hii ya kwanza. So ECB imefunguka faster sana. Nadhani Fed itakuwa kwenye matengenezo. So unaweza ukakubaliana na hawa kwamba I understand, I accept the use of cookies. Okay. Aha, sasa unaweza ukaona, okay. Kwanza kabisa hawa ECB wao wanaanza na speech. Kama unahitaji speeches, sawa? Sawa, lakini pia unahitaji publications, unahitaji press releases, unaweza ukasikiliza hivi vitu, okay? Sawa? Sasa kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kusoma sera yao. Sera yao huwa inawekwa hapa. Kwa mfano hapa wanasema managing policy trades off. Monetary policy normalization remains appropriate as inflation is likely to prove more persistent, says executive board member Isabel. An appropriate monetary fiscal policy mix, sawa, will protect people's purchasing power and sustain the recovery. Okay, lengo ni hilo because Ulaya pia wana experience hiki kitu cha inflation. So what they have to do is always whenever kuna inflation, mfumuko wa bei, hawa jamaa huwa wana kazi moja tu, wanaweza wakaondoa hiyo inflation, wakapunguza inflation kwa ku raise interest rate ili watu waache kukopa pesa, pesa itoke mtaani irudi kwenye mabenki, kwa sababu inflation, mfumuko wa bei unasababishwa na watu kuwa na pesa nyingi mtaani. Okay? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo ukivisoma hapa, hii speech hapa juu huwa inatupa mwangaza wa nini kinaendelea. So unaweza ukaja pia kwenye monetary policies kuweza kusoma na kuelewa what is happening, okay? Sawa. So unaweza ukaona mwanzoni tu wanavyoanza, wanasema kwamba our main aim at the ECB is price stability, kwamba lengo lao kubwa kabisa katika benki hii ya Ulaya ni kuhakikisha kwamba Bei inakuwa stable, inakuwa at equilibrium, kuhakikisha wamebalance, okay? Kwa sababu price stability tulisema kule ni moja ya roles au responsibility za central bank, okay? As you can see, pia hawa jamaa wameanza na kitu kama hicho, sawa? So wanajaribu kuelezea what they do kwenye swala la ku make sure. Tulisema pia kwamba hawa jamaa ndo watu ambao wanasimamia sera za kifedha ambazo tunaziita monetary policy, okay? Sasa sera za kifedha mara nyingi kwenye hizi central banks zinakuwa in form of statement, okay? Na hizi statement sisi ndo tunazitumia kufanya analysis. Sasa hapo wanasema, "We take decisions on monetary policy every 6 weeks, determining what should be done to keep inflation under control. Our visual statement explains this in short and easy to understand language. Our monetary policy statement at a glance." Okay? So these guys wanajaribu kusema kwamba almost kila baada ya wiki 6 wanachofanya, wanakaa chini na kuweza kuhakikisha kwamba wanapitia sera zao za kifedha kwa sababu zinabadilika badilika. Okay? Pengine inflation imefika level fulani, hawatakiwi tena kuendelea kuzuia pesa kuwa nyingi mtaani. So what they have to do, wanatakiwa tena kulower interest rate kuhakikisha pesa inaanza kurudi taratibu kwenye community ya watu. Okay? So hizi ni baadhi ya vitu ambazo ukizisoma unaweza ukaelewa. Okay? Sawa? So kwa ECB, kila central bank pia kuna kitu unatakiwa ujue kwamba kila central bank inakuaga na ile tunaita target, inflation target, kwamba pengine maybe ni 2% au 1.5, okay? Sawa? Unaweza pia ukapitia kwenye central banks nyingine utaelewa, lakini kwa ECB after every 6 weeks wanapitia na kuangalia kwamba inflation target yao iko pale pale, je, ina range kwenye 2%, okay? Isije ikaenda sana juu au ikawa chini sana, okay? Lakini wanatakiwa ku make sure ipo kwenye 2%. So kazi yao central bank ni hiyo, ku make sure iko hapo, okay? So unaweza ukasoma hizi tools, tutazisoma huko mbele. Aha, tutazisoma huko mbele. So most ya vitu vingi sana nitakuelezea na utakuwa unaelewa hawa jamaa wanavyokuwa wanazungumza nini. So huyu ndo chairman sasa wa ECB, huyu mwanadada, okay? Tulimtaja, anaitwa Christine, okay? So that is very very important, okay? So ukitaka publications, baadhi ya documents, unaweza ukaja hapo kwenye research and publications na unaweza ukapitia na ukaangalia vitu vya msingi ambavyo wewe pengine unaweza ukavisoma, okay? Okay, bulletin hiyo unaweza ukai download, inakuwa kwenye video zingine zinakuwa kwenye PDF, so ni wewe. So research papers pia hizi zitakusaidia sana kufahamu fundamental analysis. That is a reality. Fundamental analysis lazima uifahamu nchi. In short, when you are trading ni vizuri sana kufahamu hali ya uchumi ya nchi fulani. Sasa watu wengi wao wanasema tu, lakini hawaonyeshi watu. Hii ni njia mojawapo ya kuweza kufahamu hicho kitu. Ni kitu cha msingi msingi sana. So tunaweza tukaenda pia tu kwenye benki nyingine yoyote, maybe Bank of Japan. Bank of Japan, tunaweza tukaenda Bank of Japan. Bank of Japan hiyo ya kwanza utachagua hapo. Okay. So currency yao wao ni JPY na wanaweka wazi kabisa hapo mwanzoni tu. Okay. Yeah. So let's go. Naona kwa sababu na share this screen, kuna some banks zinakuwa zina detect hicho kitu. Okay. So unaweza ukaona pia, so about bank, monetary policy, financial system, payments and markets. Most of the central bank statistics wanafanana. Most of central banks wanafanana. Wanafanana kabisa. So hiyo sura ni ya chairman wa hii bank, okay? Ni chairman wa hii bank. So unaweza ukaiona, unaweza ukaelewa bila shaka. Ukienda kwenye monetary policy hapo, okay?
Unaweza ukaona kuna hawa jamaa wako wamespecify kabisa, okay? Sasa hii monthly report ndo niliwaambia kazi yao hawa jamaa pia ku make sure wana report monthly report, sawa? Hii huwa ni document ambao wanaipeleka kwa serikali na it is public, mtu yoyote anaweza akaisoma. The problem ni kwamba watu wengi hawafuatilii. Hii inakuwa inaelezea hali nzima ya kiuchumi, okay? Lakini pia kuna monetary policy meetings. Hizi ndo zina determine sasa uchumi uende wapi. Monetary, sera ya kifedha ndio inaelezea mambo yote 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 yote. Okay? So ukiclick hapo unaweza ukaambiwa monetary policy meetings, summary of opinions. Unaweza ukaenda even summary of opinions kusikiliza sasa, kuangalia summarized concept. So unaweza ukaona kuna PDF hizi hapa, unaweza uka download hii hapa ya tarehe 29 tu wiki iliyopita, unaweza uka download alafu ukazisoma. So unaweza ukaona summary opinions at monetary policy meetings. Ukifahamu hivi vitu, ukiisoma hii, that means utakuwa unafahamu what is next, kwa sababu nitakufundisha tools ambazo wanazitumia kucontrol. So the next news unakuwa unafahamu kabisa these guys are going to do this and this. The problem ni kwamba watu wengi hizi documents hawazifuatilii, okay? Lazima uwe unafuatilia. So unaweza ukaona jamaa wanaelezea Russia invasions caused certainly to become extremely high, a rise in commodity and food prices. Likewise in Tanzania, okay? Tanzania pia vitu ni hivi hivi. Under the low interest rate environment, the once conservative institutions such as pension funds have shifted the investment from bonds to high risk assets, including stocks. In the situation surrounding Ukraine, impact of using Europe and US interest rates caused significant adjustment in prices of risk assets. This could as well affect those institutions. So these guys wanaweza kueleza, wanaweka wazi kwamba kwa sababu ya hii vita sasa, makampuni mengi sana, makampuni mengi hasa pension funds yameanza sasa kufikiria alternative. Okay, kwa sababu yameshaona kuna uwezekano mkubwa mkubwa sana wa biashara zao hizi zikaweza kuyumba kwa sababu ya hali ya uchumi. Okay? Vitu vimepanda sana bei. That means mtu hawezi akakubali sasa, kwa sababu vitu vikishapanda sana bei, bei ikiwa kubwa kubwa sana, ambacho kinatokea sasa, watu wengi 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 wanapunguza kuspend. Watu wengi wanapunguza kuspend, na wakishapunguza kuspend, it means hawa watu wa pension funds na vitu kama hivyo wanahitaji kutengeneza extra income, extra income. That's why utaona wana invest kwenye stocks ambazo zina future nzuri. That means wanakuwa hawakai sasa na pesa. Umenielewa mpaka hapo? So this is one of the effect ya vita ambacho kinaendelea huko. Lakini pia kwenye swala la interest rate, okay? Interest rate, central government, central bank ambacho wanatakiwa kufanya sasa, wakishaona price ya vitu inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, inazidi kupanda, inazidi kupanda, ambacho wanafanyaga, kama haijafikia kwenye level ile ya inflation, wanaweza waka make sure wana lower interest rate ili watu wakachukue pesa, wawe na pesa, umenielewa, ili waweze kuafford, kwa sababu wakiendelea kuwa hivi kukaa, vitu vinapanda bei na hawana pesa, sawa, spending itakuwa chini sana and therefore GDP itashuka. Remember that spending ikiwa very low, mara nyingi pato la taifa huwa linashuka. People are not spending money, okay? Kwa what they will have to do, they have to lower the interest rate, lakini sio imefikia kwenye hyperinflation. Tutaelewa vizuri zaidi hivi vitu huko mbele pia, kwa sababu tutaingia deep. So this is the way ya kusoma hivi vitu, okay? So kila central bank ina news, ina PDFs, unaweza ukazisoma na ukaelewa vizuri vizuri sana. The reality ni kwamba kwenye fundamental analysis lugha ni kitu cha msingi sana, okay? So this is the simplest way ya kufanya analysis. So thanks for listening. This was episode 7.